Mimi kwa jina naitwa Leila Francis Mpala, ni mkazi wa Ngoma Mapinduzi. Mimi kero yangu tuseme na malalamiko yangu, nyumba yangu imechukuliwa hati alichukua Juma Abasi Mwingamno, ambako mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba hilo.
Yaani hati
Hati amechukua Juma Abasi Mwingamno, mpaka jana nilienda kumuomba nirudishie, amekataa.
amechukua kwa ajili ya nini?
Ye alichukua nani hiyo hati pamoja, kwa sababu alisema nimenunua shamba, aliuziwa na William Jackson hilo shamba.
Yaani ngoja kwanza, hebu samani kidogo, twende taratibu, hebu tulia vizuri kwanza kwenye maelezo, sawa eh?
Sasa
Yaani huyu aliyechukua alichukuaje? Wewe mnahusianaje? Yaani hebu eleza kidogo.
Mimi ni mke wa Juma, mke wa Juma, Juma Bushiri Mtamila.
Wewe ni mke wa Juma. Juma nani? Ehe.
Mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba.
Huyo Juma yupo?
Juma ametoka, mama yake anaumwa, ni mume wangu.
Ndio, ambaye ni mume wako. Ndio.
Baada ya kulikuwa shahidi hilo shamba, huyo Abasi,
Wewe ulikuwa shahidi au mmeo ndo alikuwa shahidi?
mume wangu ndo alikuwa shahidi
Alikuwa shahidi kwenye kufanya nini?
mauziano la shamba.
Mme wako alikuwa shahidi kwenye kuuza shamba.
Shamba
Nani aliuza shamba?
aliuza William Jackson
William Jackson akamuomba Juma awe shahidi.
awe shahidi.
Ehe.
Sasa hilo shamba walipouziana, kumbe yeye Abasi aliambiwa na mtu mwingine kusema hilo shamba sio halali. Yeye alipoamua, aliamua kuwanyang'anya hati. Alinyang'anya hati ya huyo muuzaji pamoja na hati ya nyumbani kwangu, ambayo hilo shamba alonunua lina thamani ya milioni 12. Yeye amechukua hati ya nyumba yangu pamoja.
Huyo Juma yuko wapi? Huyo nani yuko aliyenyang'anya hati?
Yuko Peli, ni mwenyekiti wa Peli.
Mwenyekiti wa
Mpaka jana nilienda kuonana naye, nilikuwa namuomba, na kweli nilianzia serikali ya mtaa, nadhani nimeenda serikali ya mtaa ya kwetu Ngoma.
kwa DC umeenda? Ehe.
Kutoka kwa serikali ya mtaa nimeenda kata Kisarawe tu, pale pia nilikosa nani, mpaka sasa niko baraza la wilaya.
Hati nani alimpa?
Hati alimpa mume wangu, alisurutishwa na Juma, kabla mjanipa hela yangu nataka hati yenu, la sivyo nitafanya lolote. Sasa mume wangu akapata uoga ule, aliamua kutoa ile hati, hati ambayo ina nyumba pamoja na eneo la eka 3, na yule muhusika alomuuzia kuna nyumba pia. Sasa mimi nilikuwa jana nilipotoka kuongea naye, nimwambia huku kwenye eka 3 pamoja na nyumba, thamani ya hiyo hela yako mbona ni ndogo, naomba mimi nirudishie, kwa sababu yule mlengwa ni yupo
Huyu aliyepokea hela yuko wapi? Yupo.
William
Aliyepokea hela anaitwa nani?
na William Jackson
William. Yuko wapi huyo William?
yupo hapa hapa Mwasonga.
Wile uko wapi bwana William?
Mpaka sasa nyumba yangu hati anayo yeye.
Mkuu wa wilaya, swala hili ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kwa sababu swala linamhusisha mwenyekiti ambaye yuko chini yetu, nadhani tutamuite mwenyekiti wa mtaa tulimalize.
Na huyo William naye yuko chini yenu.
Tutalifanyia kazi mkuu. Kesho utakapomaliza ziara yako tutakaa tulifanyie kazi.
Hebu fanyeni kazi haraka sana ili huyu mama.
Lakini hapa hapa tutawasiliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Maana mpaka jana amenitishia, anasema nitamfunga mume wako. Nimemwambiaje? Kama unamfunga yeye, naomba nirudishie hati yangu, kwa sababu mimi na watoto. Siwezi mimi nikakaa uchukue eneo ambalo lina pesa nyingi na mimi niko humu ndani na watoto wangu.
Haya OCD. Nafikiri mambo haya namkabidhi mkuu wa wilaya. Simamieni kwa pamoja. Yote hii msingi wake mkubwa ni utapeli. Mwasonga hoe. Kwa sababu haiwezekani kabla hujapokea hela eneo ni halali. Umeshapokea hela eneo sio halali. Nirudishie hela yangu? Ah, hapana. Sasa huu ni unyang'anyi gani? Huu ni unyang'anyi gani huu? Kwa hiyo OCD Welelo, na hebu naomba mshughulikie vizuri sana. Mkuu wa wilaya, jifunzeni vizuri sana muone ni nini hiki. Halafu hebu tu vizuri kwa sababu hawa nao ni watoto. Kwa hiyo ghafla mume angekufa leo, maana yake kitu ambacho kingeandikwa pale kwamba mume aliniuzia mimi. Ziangefojiwa manyaraka na kwamba niliuziwa. Unyang'anyi wa namna hii hebu muuzuie. Lakini Yule William yule aliyepokea hela yule, kama eneo amejikuta kwamba liko kwenye matatizo, arudishe hela ya watu pia. Jamani, si ndio hivyo? Na yule mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa aliye saini pale awasaidie na yeye. Mmenielewa ndugu zanguni? Jamani, mmenielewa? Mtendaji wa kata, simamieni hayo. Vitu vingine mnasumbua viongozi wa juu bure tu. Hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani vitu vidogo sana hivi. Lakini mnataka kuleta complications za ajabu kabisa. Tutawaondoa. Na hii nataka niwaambie ni ukweli. Msipotusaidia tutawaondoa. Kwa sababu tunataka kuijenga nchi ambayo Mheshimiwa Rais Samia anatamani iwe. Sasa tuwezi huku watu wanalia hiki, huku wanalia hiki, huku analia barabara, huku analia amechomwa sindano, huku analia hivi, huku ambulance, huku nimetapeliwa hela. Haiwezekani. Nataka nirudie tena hapa Mwasonga, msipotusaidia, na mimi leo nimeanzisha timu yetu moja wapo ambayo itafanya kazi ya kushughulika na utapeli hapa chini. Na moja eneo linaloongoza pia kwa utapeli kwa baadhi ya mambo na hasa ya ardhi pia ni Kigamboni.